Pongeze sana Mheshimiwa Waziri Profesa Mkumbo pamoja na wataalamu wote. Kwa kweli naomba niseme kama Profesa Mkumbo tutafeli kwenye hii wizara unayoiongoza, sijui huko mbele itakuwaje, kwa sababu mimi nakuamini sana kichwa chako Mheshimiwa Profesa, na hili nalisema wazi na Profesa mwalimu wako akiwa ananisikiliza hapa, na nimpongeze sana kwa kuja kumsikiliza mwanafunzi wake, na mimi natamani nikizeeka siku moja mnikaribishe, na nimependa swaga ya leo ya Profesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme wazi, ni kweli tuna mipango mizuri sana, hili nalisema kila siku. Mipango sio matumizi kama huisimamii. Unapopanga kitu halafu hukisimamii, huwezi kufanikiwa. Na mtu yeyote mwenye mafanikio anaishi kwenye mipango yake. Najaribu kuangalia nyinyi huku juu mko sawasawa kabisa, wizara na profesa, lakini wanaotekeleza mipango yetu ni halmashauri huko chini. Mmewahi kufanya research ya maisha ya watu huko chini na hizo halmashauri kwenye mipango yenu, ama mnaletewa tu maandiko halafu mna copy na kupaste? Niwaombe, maisha ya watu ya wafanyabiashara ni maisha magumu sana, hasa kule chini. Mfanyabiashara yoyote aliyeko chini kwenye halmashauri na ndo kwenye chanzo, hana msaada wowote kwenye halmashauri, hana. Yaani kila mtu kwenye halmashauri, msimamizi ambaye anatakiwa kumfanya mtu akue kuwa mkubwa, kila siku anaamka kuwaza kwenda kuchukua hela tu kwa mfanyabiashara. Sasa niwaombe sana, tunaweza kuwa tunazungumza vizuri, tunapanga vizuri, lakini utekelezaji wake ni mgumu, kwa sababu kule chini kwenye halmashauri ambao ndio watekelezaji hawaendani kabisa na mipango tunayoipanga kwako Mheshimiwa Profesa. Lakini la pili, Profesa, huwa anajaribu kujiuliza kwa elimu yangu ya kawaida, na nimpongeze Rais, nilimwona juzi anasema yeye mwenyewe anakata misafara na wataalamu wake wengine watapanda basi. Na alipokuwa anahutubia kwenye hotuba yake hapa, alitoa maelekezo na akasema malengo yake, lakini sijui ugumu uko wapi. Rais amerudia mara nyingi, anasema mashirika ambayo hayana msaada nitayafuta ama nitayaunganisha. Sasa mwenyekiti, mimi nataka nijiulize, kwa mfano TBS na WMA wote ni wale wale, lakini kila upande kuna DG. Kwa nini tusiondoe ile shirika moja tukaliacha TBS ili kikawa ni kitengo ndani ya TBS? Kwa sababu kazi ni ile ile wanayoifanya. Na wewe naye unatuahidi tu nayaunganisha, sijui wanakupiga bitu unapotelea wapi tena? Nashindwa kuelewa. Nenda EWURA. Kuna EWURA afu kuna Pula. Kazi ni ile ile, kwani haweza kuwa kitengo ndani ya EWURA mpaka kila mahala tukawe na DG, tuwe na mkurugenzi, sijui tuwe na V8 kama nane? Hatuoni kama tunaongeza matumizi ambayo hayana maana yote. Twende kwenye CAMARTEC, TIRDO, TEMDO, SIDO. Ukiangalia kazi zinazofanyika zote ni za SIDO, lakini kila mahala kuna DG. Ugumu uko wapi? Kila mwaka na rais ameshawaeleza, mnashindwaje kuyaunganisha mashirika? Nenda UDART. UDART alafu na DART. Wote ni wakurugenzi na wana jamani, maprofesa. Na bahati nzuri profesa, nimeanza vizuri. Wewe profesa, katibu wako msema profesa, kina Mchechu, wote wasomi wazuri. Sasa naona Mheshimiwa Rais aje anipe kitengo humo, dokta mwenye akili, nikafanye kazi yangu na PhD yangu niwarekebishe huko ndani. Unakuwaje na wakurugenzi ambao wote wanafanya kazi moja? Na mimi na kumbukumbu nzuri sana Profesa, umeunganisha TIC na EPZA. Mnaonaje tunavyoenda kwa sasa? Mmetengeneza TISEZA hivi. Kwa nini mmeweza halafu hawa makorokoro tunazidi kubaki nayo tu, tunapiga maneno kila siku? Wewe ukiwa katibu wa Wizara ya Maji, kulikuwa na DAWASCO na DAWASA, wote kazi ile ile, lakini zote zina wakurugenzi. Ukaunganisha ikawa DAWASA. Unaonaje haya mafanikio? Kwa hiyo niombe sana Profesa, mipango lazima tuwe tunaisimamia, sio mnatuahidi halafu kwenye utekelezaji inakuwa haiwezekani.
Lazima tufike mahala kama nchi tukubaliane, swala tunalolizungumza na kulipisha kwenye mpango wetu ni lazima likatekelezwe. Swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni upande wa kilimo. Mheshimiwa, naomba niulize, mimi toka kuzaliwa sijawahi kuona yani wizara moja ina bodi zinafika 50. Bodi ya tumbaku, bodi ya korosho, bodi ya pareto, bodi ya kahawa, kila zao. Sasa na mimi kwangu tunalima mananasi, uniundie na bodi ya mananasi. Hizi kazi zote zinaweza kufanywa na mwenyekiti mmoja tu mwenye akili. Bodi ya mazao, bodi ya magunia, bodi ya mbolea, bodi kila mahala tumeweka bodi. Uliona wapi wizara moja ina bodi karibia 50? Ni kutengeneza mifereji ya watu kula na kuongeza mzigo kwa serikali, wakati matatizo bado tunayo nyingi. Nilikuwa nakuomba sana, kama Mheshimiwa Rais amekupa kuzirekebisha wizara na mashirika, naomba sana fanya kazi bila kuogopa mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisoma gazeti la Nipashe, Profesa, mimi natokea kijijini, la Machi 25, likawa linaeleza, limechora picha nyingi sana za mboga za majani pale kwamba hizi mboga zina sumu, na ilijadiliwa sana mitandaoni. Sasa kwa sisi tunaotoka kijijini, chakula chetu cha kila siku ni huo mchicha, kabechi, hayo mamboga mboga ya majani ambayo sasa hata mkipita mnaenda Dar es Salaam mnaona barabarani kila mahala ni bustani. Siku ya kwanza, siku ya tatu, siku saba mchicha huko sokoni. Na tumeshaambiwa ni sumu. Mpango wako ni nini? Tunahitaji mpango wa haraka kutunusuru. Kwa sisi tunaotoka kijijini, siku umepata hela ndo tunakula dagaa. Maisha yetu yote ni hizo mboga za siku saba, halafu zote zina sumu, na tunakaa humu na wasikiliza wataalamu wanahoji kwamba sasa hivi wagonjwa wa figo wameongezeka. Tunauana wenyewe, tunaonana hivi hivi. Niombe kwa sababu hili ni kama janga, baadaye tutakuja kuwa watu wengi zaidi ya hata ya mauaji ya kimbari. Mboga yetu sisi ni mchicha. Ukiwasikiliza wataalamu wanakuambia ukila mchana mboga saba, tia mchicha, mchicha wa siku saba huo wenye sumu kila mahala. Mpango wa haraka ni nini kwako Profesa Mkumbo, utusaidie. Lakini lingine Profesa, nimekusikiliza kwenye mpango wa nimeona page ya PPP ya ndugu yangu Kafulila. Nataka kujiuliza labda PPP huwa ni nini? Lakini mimi kila siku nikijiuliza PPP ni muunganiko wa private sector na serikali. Hebu ni wapi mnionyeshe mliungana na nani wapi?
Asante,
Sioni. Na leo hii unasema mnaenda kwenye asilimia 75 private sector na nyie serikali asilimia 25.
asante mheshimiwa, muda wako umeisha.
Wapi ambapo mmefanya mkafanikiwa? Kwa hiyo niombe sana tusimamie mipango yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante mheshimiwa, nilimtaja mheshimiwa.